Wamarekani 9 wameuawa huko Israel, vifo vimefikia 1300. Mimi naitwa Ngangambe, karibu sana. Raia 9 wa Marekani wameripotiwa kuuawa katika vita vinavyoendelea Israel, huku idadi ya vifo ikiripotiwa kufika 1300 na zaidi. Raia 9 wa Marekani hao wameripotiwa kuuawa katika vita hivyo huko Israel, huku idadi ikiongezeka kwa namba hiyo. Israel ilishambulia ukanda wa Gaza kwa mashambulizi ya anga Jumatatu wakati ikiendelea kujibu mashambulizi ya kushtukiza ya kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas yaliyoanza Jumamosi asubuhi. Mawaziri wa Israel wameamuru kuzingiriwa kabisa kwa ukanda wa Gaza ambao tayari umeshaingiliwa na kukata usambazaji wa chakula, maji na umeme kwa wakazi wake takriban milioni 2. Shambulio la Hamas ambalo halijawahi kushuhudiwa ni shambulio kubwa kuwahi kushuhudiwa na Israel katika kipindi cha miaka 50. Zaidi ya Waisrael 700 wameuawa katika kile Hamas inachokiita ni operation ya mafuriko ya Al-Aqsa, huku Wapalestina wakipungua 500 wasiopungua 560 wakiuawa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Zaidi ya raia 100 wa Israel, wanajeshi na raia wa kigeni pia wamechukuliwa mateka na Hamas, jambo ambalo limemfanya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutangaza kuwa nchi yake iko vitani. Israel inasema inajitahidi kuwaokoa mateka na imeweza kudhibiti tena maeneo ya nje ya Gaza baada ya mapigano ya saa 48. Jeshi la Israel limesema lilishambulia zaidi ya maeneo 1000 ya maadui katika mashambulizi ya anga huko Gaza. Hamas ni kundi maalum la kigaidi linaloungwa mkono na Iran na ambalo limetawala ukanda wa Gaza tangu mwaka 2007. Gaza, ukanda mdogo ardhi ambao wanaishi wa Palestina zaidi ya milioni 2 ndani ya takriban maili 140 za mraba, ni mojawapo ya maeneo yenye watu wengi zaidi duniani na imewekwa chini ya vizuizi vya ardhi, anga na baharini vya Israel tangu mwaka 2007. Sasa Hamas, msaada wa Marekani kwa Israel ni sawa na uchokozi kwa Wapalestina. Kufuatia tangazo la Marekani kutuma msaada wa kijeshi kwa Israel, kundi la wanamgambo la Hamas la Palestina limesema kitendo hicho ni sawa na uchokozi dhidi ya nchi yao. Tangazo la Marekani la msaada wa ziada wa kijeshi kwa Israel ni ushiriki wa kweli katika uchokozi dhidi ya raia wetu, imesema taarifa ya Hamas na kuongeza, vitendo hivi havitawatisha watu wetu wala harakati ambazo zitaendelea kuwatetea. Hamas imeongeza katika taarifa yake, na gazeti la New York Times limeandika kwamba Marekani inajitahidi kutimiza maombi kadhaa maalum kutoka kwa Israel ya usaidizi wa kijeshi kufuatia shambulio la Hamas, alinukuliwa waziri wa mambo ya nje Antony Blinken. Blinken alisema kuwa serikali ya Israel imeomba msaada maalum wakati nchi hiyo inajiandaa kwa kile waziri mkuu Benjamin Netanyahu ameonya kuwa huenda ukawa mzozo wa muda mrefu. Wakati huo, maofisa wa ikulu ya Marekani walisema Rais Biden alimwambia Netanyahu Jumapili Oktoba 2023 kwamba usaidizi wa kijeshi uko njiani kuelekea Israel na mwingine zaidi unafuata katika siku zijazo. Usaidizi huo ni meli nyingi za kijeshi na ndege, ikiwa kama ishara ya uungaji mkono kufuatia shambulio la kushtukiza la Jumamosi lililofanywa na kundi la wapiganaji la Palestina Hamas ambalo limezua mapigano yaliyosababisha maelfu kuuawa hadi sasa. Ikumbukwe, Israel ilisema iko vitani baada ya kushambuliwa kwa makombora 5,000 na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka nchini Palestina. Israeli ikatoa kauli hiyo ikiwa ni majibu ya shambulio hilo la kushtukiza lililotekelezwa Jumamosi Oktoba 7, ambapo kulingana na shirika la France 24 Waisraeli 232 waliuawa huku wengine zaidi ya 1500 wakijeruhiwa huko Gaza, ambapo inatajwa kuwa shambulio hilo linatajwa kuwa baya zaidi kufanywa ikiwa ni la kulipiza kisasi kwa jeshi la Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Hamas itawajibishwa vikali kwa kitendo hicho.